Chuo Kikuu cha Iringa ni tofauti na vyuo vingine nchini. Licha ya kuwa chuo kikuu cha kwanza binafsi kilichohitimisha viongozi wengi nchini na kufundisha kwa vitendo, kitu ambacho kinawapa ujuzi wahitimu wake, ujuzi ambao sio lazima ukaajiriwe, bali unaweza kujiajiri na kuajiri wengine. Chuo kipo jirani na jamii kwa kutoa misaada ya kisheria, kiuchumi, ujasiriamali, ushauri nasihi, habari na elimu. Jiunge nasi kwa ngazi ya certificate, diploma, bachelor degree na masters katika masomo yafuatayo: theology, law, journalism, community development, tourism, accounting, economics, education, counseling psychology, business, procurement, IT, marketing, entrepreneurship na human resources. Fanya maombi sasa mtandaoni www.uoi.ac.tz au 0716183765. Chuo Kikuu cha Iringa, nuru mpya.
Karibu mtazamaji wa UoI TV katika kipindi chako cha Kijiweni Leo, ambapo leo tutakwenda kujadili mada inayohusu serikali kupitia Wizara ya Kilimo imepanga kuanzisha semina kwa vijana ili kuwaelimisha kuhusu kilimo, na inatarajiwa kuanza tarehe 15 mwezi wa pili mwaka 2022, na itachukua takriban miezi mitatu. Na hii leo katika meza nimetembelewa na wageni ambao tutakwenda kujadili mada hii. Kulia kwangu ni mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Iringa, Mheshimiwa.
Ndugu Nelson Lawrence Kipengere.
Na katika swala hilo tunakwenda kuangazia ni nini serikali imepanga kukifanya ili kuhakikisha swala la ajira linapungua kwa vijana. Tukianza na mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Iringa, serikali kupitia Wizara ya Kilimo imepanga kuanzisha semina kuhusu vijana ili kuhakikisha wanaondokana na changamoto ya kilimo ya ajira. Je, kwa mtazamo wako hili unaliona linaweza kuondoa tatizo la ajira kwa vijana?
Asante ndugu mtangazaji na asante kwa kunipa nafasi ya kushiriki kijiweni. Kwa mtazamo wangu, semina hiyo inaweza kupunguza changamoto ya ajira kwa vijana kwa asilimia kubwa, naweza nikasema kwa zaidi ya asilimia 90. Na hapo tunaweza tukaangalia katika pati kuu mbili ambazo tunaona semina hiyo itaenda kuzigusa. Kwanza itagusa wale wenyewe wanaenda kushiriki semina. Wale wenyewe wanaenda kushiriki semina, maana watapewa ujuzi jinsi gani wanavyoweza kwenda kudili na kilimo na kufanya kilimo kikawa kama biashara ambayo itaweza kuingizia kipato. Kwa hiyo watapata ujuzi. Unajua changamoto kubwa sana ya tunaposema swala la ajira kwa vijana ni changamoto, lakini sio tu ajira, vijana wengi hawana ujuzi.
Ndio.
Ujuzi ndio changamoto. Kwa hiyo vijana wakienda kupewa ujuzi huo jinsi gani wanaweza kuendesha kilimo na ikawa biashara, tatizo hilo la ajira litapungua, kwa sababu wengi wanalalamika na ajira, lakini ukiangalia ni ujuzi ndio hawana. Kwa hiyo semina itaenda kutoa ujuzi. Kwa hiyo itapunguza kwanza kwa wale watakaoenda kushiriki, haijalishi kwa uchache wao. Lakini ukiangalia kuna manufaa ambayo hayatahusika moja kwa moja pale, lakini kutatokea mnyororo wa thamani. Kwa Kiingereza lugha ya kigeni wa value chain, itatokea mnyororo wa thamani ambapo utahusisha uzalishaji mzima. Wale sawa wanaenda kupewa ujuzi jinsi gani ya kwenda kuendesha kilimo kikaa biashara, lakini kile kilimo nao pia wanatakiwa wanunue mbegu, si ndio? Kwa hiyo kumbe kutakuwa na maduka pia yatanufaika na wale waliopewa ujuzi wa ile semina, lakini pia kutakuwa na wasindikaji wa kile chakula, si ndio? Ambao na wenyewe pia watapata faida, watalipwa. Kwa hiyo unaweza ukaona mpaka mnunuaji wa mwisho anakuja kununua, kuna vijana wengi hapa katikati ambao watapata faida na wanawezekana wakaingia katika soko la ajira, lakini chanzo kitakuwa ni wale waliopewa ujuzi mwanzoni. Walipewa ujuzi wakaenda mashambani, wakanunua mbegu madukani kwa vijana wenzao, wakawapa tena pesa, si ndio? Kwa hiyo unaona nje tu wale watakaoenda kushiriki semina, hata waliokopo nje watakuja kuguswa na semina. Lakini ukienda kidunia zaidi utakuta kwamba Tunapoenda kupunguza swala la ajira kwa vijana, tumebase kwenye kilimo hapo, lakini pia tunapunguza swala la njaa, si ndiye? Maana hao ndio watakao kutuletea chakula sisi. Kwa hiyo semina ina umuhimu sana na ina umuhimu kwa mapana, sababu itapunguza changamoto ya ajira, lakini pia itaongeza chakula nchini na yale malalamiko ya njaa yatapungua, ambapo ukiangalia kimpango wa dunia kutoka United Nations wamepangilia kufika mwaka 2030 dunia tuwe tumeondokana na changamoto ya njaa, si ndiye? Kwa sisi semina inaenda kutoa ujuzi, lakini ule ujuzi ukiangalia unafika mpaka kwenye Umoja wa Mataifa na huu mpango wa kidunia, sababu ule ujuzi utaenda kufanya uzalishaji wa chakula ambao utakuja kupunguza njaa. Samani nitatumia takwimu wa mwaka 2012 ya sensa kwa sababu takwimu za 22 mwaka 2022 bado hazijachambuliwa sana, lakini takwimu mwaka 2012 ya sensa inaonyesha 77% ni vijana. 77% ya takwimu ya sensa mwaka 2022 ni vijana, si ndio? Ambapo kipindi kile tulikuwa tu milioni 44. Sasa hivi inawezekana kidogo ikawa imebadilika, lakini unaona tunaposema vijana kwenda kupewa ujuzi unagusa asilimia kubwa sana ya taifa, si ndio?
Ndio.
Basi yangu ni hayo tu, shukrani.
Turudi kwao vijana. Je, mnadhani swala hili la kuanzisha semina ya kilimo inaweza kusaidia kwenu nyinyi kuondokana na tatizo la ajira? Labda Bwana Peter.
Asante ndugu mwandishi. Kwa mtazamo wangu ninavyoona, tunapozungumzia tatizo la ajira kwa vijana, tunagusa karibia vijana nchi yetu ya Tanzania, asilimia karibia robo tatu wa Tanzania wote tunazungumzia ni vijana. Na tunapozungumzia vijana, huwezi kuzungumzia kwamba labda tukianzisha labda kilimo vijana watakuwa wanaondokana na tatizo la ajira. Tunasema serikali imetambua uwepo wa ajira katika nchi, ndio maana imetoa kipaumbele kwa vijana kwa kuwapa nafasi labda katika kujishughulisha na swala la kilimo. Lakini tunaangalia kilimo kinategemeana pia na mvua, si ndio? Endapo mvua itakosekana, inamaanisha vijana wote watakosa ajira. Vijana wengi tofauti tofauti wana ujuzi mbalimbali. Mfano, kuna vijana wengine labda wana ujuzi katika vyombo vya moto kutengeneza. Kuna vijana wengine ni wasomi, labda aidha ni mwalimu au anaweza kawa na nafasi nyingine, labda akasomea uandishi wa habari. Kwa moja kwa moja serikali inatakiwa iangalie ni njia gani tofauti na kilimo inaweza ikasaidia vijana wengi kujiingiza katika ajira. Tunaona nchi yetu kwa muda mrefu, kipindi kirefu zaidi, vijana hawakuwa na ajira. Mfano, vijana wengi wanamaliza elimu ya juu, lakini mwisho wa siku hawana ajira. Ndio maana matukio ya uhalifu mtaani wanazidi kuongezeka. Mfano, ujambazi unaongezeka, tunaangalia vibaka mtaani wanaongezeka. Hii ni kutokana na ukosefu wa ajira. Kwa mimi na mtazamo wangu ninavyoona, serikali ingejitahidi aidha apart from kilimo ianzishe hata kwa kutoa mikopo kwa vijana waweze kujishughulisha na shughuli mbalimbali. Tunaona vijana wengi sasa hivi yaani pasipo kutegemea labda kusubiria ajira, wamejiingiza katika shughuli mbalimbali. Mfano wengine ni madereva bodaboda na bajaji. Hivyo serikali ingezidi kutoa mkopo hata kwa vijana, kuangalia namna gani wanaweza wakajikwamua kwa namna nyingine yoyote tofauti kuliko kutegemea kilimo tu. Maana kilimo wakati mwingine tunategemea mvua, na nchi yetu haijaendelea kiasi kwamba labda tuseme mvua ikikataa tunaweza kilimo kikaendelea. Na je, maeneo yanayotoa yanaweza kuwakizi vijana wote nchini? Huwezi kuniambia labda tunategemea tuanzishe kilimo ambacho vijana wengi wapate ajira kupitia kilimo, afu eneo inayotoa inaweza kuwa haitatosheleza kwa mtu kufanya labda kilimo unafanya kwa msimu. Kwa msimu mzima utafanya labda umepewa eneo ndogo, huwezi ikakukidhi kabisa kusema hiyo ni ajira. Asante.
Kumekuwa na umezungumzia swala la mvua. Kumekuwa nchi yetu, kilimo chetu kikubwa kinategemea mvua. Je, na hivi karibuni mvua zimekuwa zikinyesha kwa kiwango kidogo. Unadhani swala hili nini kifanyike kwa serikali ili kuhakikisha tunaondokana na kutegemea mvua?
Kwa mimi kwa navyoona kwa mtazamo wangu, serikali, uwezo wetu wa sayansi na teknolojia kwa nchi yetu bado ndogo. Uwezo kusema nini moja kwa moja utoe pendekezo labda serikali ifanye kitu gani ili tuweze kuondokana kutegemea mvua. Mimi ningetoa pendekezo kuliko kutegemea kuegemea kwa upande wa kilimo tu, serikali iangalie namna gani au njia gani zingine zinaweza zikapelekea kuwapa vijana ajira ukiachana na kilimo. Sio vijana wote nchini Tanzania, robo tatu wa vijana wote labda nchi, robo tatu wa watu wote nchini ni vijana. Huwezi kuniambia vijana wote wanaweza kujikiza katika kilimo, inaweza ikawa changamoto. Kwa hiyo serikali ingeangalia jinsi gani inaweza ikatoa mwongozo kwa vijana au ikawapa elimu au ikawapa mikopo vijana kuweza kujiendesha na shughuli mbalimbali ili waweze kujipatia kipato.
Mpenzi wa UoI TV, katika kipindi cha Kijiweni Leo tupate mapumziko mafupi, tukirejea tutaendelea na uchambuzi wetu wa mada inayohusu kilimo.
Chuo Kikuu cha Iringa ni tofauti na vyuo vingine nchini. Licha ya kuwa chuo kikuu cha kwanza binafsi kilichohitimisha viongozi wengi nchini na kufundisha kwa vitendo, kitu ambacho kinawapa ujuzi wahitimu wake, ujuzi ambao sio lazima ukaajiriwe, bali unaweza kujiajiri na kuajiri wengine. Chuo kipo jirani na jamii kwa kutoa misaada ya kisheria, kiuchumi, ujasiriamali, ushauri nasihi, habari na elimu. Jiunge nasi kwa ngazi ya certificate, diploma, bachelor degree na masters katika masomo yafuatayo: theology, law, journalism, community development, tourism, accounting, economics, education, counseling psychology, business, procurement, IT, marketing, entrepreneurship na human resources. Fanya maombi sasa mtandaoni www.uoi.ac.tz au 0716183765. Chuo Kikuu cha Iringa, nuru mpya. Chuo Kikuu cha Iringa ni tofauti na vyuo vingine nchini. Licha ya kuwa chuo kikuu cha kwanza binafsi kilichohitimisha viongozi wengi nchini na kufundisha kwa vitendo, kitu ambacho kinawapa ujuzi wahitimu wake, ujuzi ambao sio lazima ukaajiriwe, bali
Fahamu kuhusu polio. Polio ni ugonjwa unaosababisha kupooza na huletwa na kirusi cha polio. Ugonjwa wa polio hushambulia mishipa ya fahamu, hatimaye kusababisha kupooza kwa misuli hasa ya miguu, mikono au yote kwa pamoja, na kusababisha ulemavu wa ghafla wa viungo wa kudumu. Wakati mwingine virusi vya polio hushambulia misuli ya kifua inayosaidia kupumua na hivyo kusababisha mtoto kupoteza maisha. Polio huathiri zaidi watoto chini ya miaka 5, ingawa unaweza kuwapata watu wa rika zote. Ugonjwa wa polio hauna tiba. Hata hivyo, unaweza kuzuiwa kwa kupata chanjo ya kukukinga dhidi ya ugonjwa huu. Kufuatia mlipuko wa ugonjwa wa polio katika nchi jirani na Tanzania, Wizara ya Afya kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI imeandaa kampeni maalum ya utoaji wa chanjo ya matone ili kuzuia ugonjwa huu usiingie nchini. Walengwa wa chanjo hii ni watoto wote wenye umri wa chini ya miaka 5, hata kama walishapata chanjo hii kwenye utaratibu wa kawaida wa kliniki. Kampeni hii itafanyika nchi nzima kuanzia tarehe 18 hadi 21 Mei 2022. Chanjo ya polio itatolewa kwenye huduma tembezi, huduma mkoba na vituo vya huduma za afya. Ewe baba, mama, mlezi, hakikisha mtoto wako anapata chanjo ya matone ya kukinga ugonjwa wa polio ili kumkinga dhidi ya ulemavu wa kudumu na hata kupoteza maisha. Kumbuka, kila tone la chanjo ya polio litaiweka Tanzania salama dhidi ya ugonjwa wa kupooza, yani polio. Tangazo hili limetolewa na Wizara ya Afya, Idara ya Kinga, kupitia kitengo cha elimu ya afya kwa umma na Mpango wa Taifa wa Chanjo.
Mtazamaji, kama unafungulia chaneli yako, hii ni UoI TV na kipindi hewani ni Kijiweni Leo. Mada tulikuwa tunajadili mada ya kilimo kwa vijana, na nchi yetu kwa asilimia kubwa imekuwa ikijitahidi kutoa semina mbalimbali, iwe ya ujasiriamali pamoja na semina nyingine, lakini vijana imeonekana utekelezaji wao unakuwa ni hafifu. Bwana Mulinge, unadhani nini hasa kinapelekea vijana kuto kushiriki kikamilifu katika shughuli mbalimbali za kujiingizia kipato?
Kwangu mimi kitu kikubwa kinachowafanya vijana kutokujiingiza katika ujasiriamali ndogo ndogo zinazotolewa semina na serikali, kitu kimoja ni kukosa inspire kwamba je, kuna mtu ambaye ameshawahi kufanya kujiingiza katika hichi na kupata kipato. Kwa hiyo ndio kitu kikubwa, na kitu kingine we have big peer pressures katika mitaa, in the street tuliopo, katika mitaa tuliopo, mtu unakuta mwenzake anaishia kwenye SportPesa betting, na yeye kwa kuwa mwenzake alishinda, naona hii this is the best kwangu mimi kujiingiza. Kwa hiyo anakuwa anaona hili kuliko niende nikae katika semina na kufundishwa, ni bora nikakaa zangu kijiweni na kutembea kwingine mtaani ili kuweza kubeti na vitu vingine. Kwa hiyo kitu kikubwa ni peer pressure. Kwa hiyo mimi naona ni sehemu kubwa ambacho kinatoa sana changamoto katika vijana wetu wa sasa katika kujiingiza katika Ujasiriamali nyingi. Na kitu kingine, kwa sasa watu wengi ni wavivu katika kufanya kazi. Kwa hiyo mtu anaona kuliko kwenda kulima au kurudi kijijini kwenda kulima, ni bora nikaenda wapi mjini kwenda kuzunguka na kutafuta kazi nyingine. Wakati hiyo ni inspiration ambayo haileti mantiki katika akili zetu za sasa, kwa sababu mtu anadharau sana kijijini kuliko kwingine, na kijijini ndio kuna mapato mengi sana, kwa sababu mtu atajiingiza katika kazi ndogo ndogo ya kujiingiza kama ukulima na vitu vingine, lakini mjini hauwezi ukapata sehemu ya kulima. Kwa hiyo kile pia inakuwa ni changamoto kubwa sana.
Hiyo inakuwa ni changamoto kubwa sana, lakini kilimo watu wengi wanaangazia kwamba vijana wa kiume tu ndo washiriki katika kilimo. Turudi kwako Flyon, wewe kwa upande wako unadhani kilimo kinahusisha watu wote au ni kwa ajili ya watoto wa kiume tu?
Kwa upande wangu, kilimo kinahusisha jinsia zote. Kwa sababu ukiongelea kilimo, kilimo ni nini? Kilimo ni uzalishaji wa mazao. Mazao sio tu mimea. Kuna ufugaji, kuna uvuvi. Kwa mi sioni kama hapo inakuwa kwamba kilimo ni kwa upande wa wanaume tu au kilimo ni kwa upande wa wanawake tu. Ni kwa jinsi wenyewe tulivyojijengea.
Lakini kuna changamoto kwa kipindi cha hivi karibuni nchi yetu imekuwa na wasomi wengi, digrii nyingi zimekuwepo mitaani, lakini unakuta wanakaa na wazazi wao tu, wanashindwa kujitafutia ajira. Unadhani swala la elimu, kuwa mtu na elimu kubwa inaweza ikamzuia asijihusishe kwenye kilimo?
Asante mtangazaji. Kuwa na elimu kubwa haiwezi mzuia kijana au mtu yoyote kutokujihusisha na kilimo. Sema tu ni mtazamo ambao mbovu, mtazamo wa fikra mbovu ndo unafanya Watanzania wengi wenye elimu wanaamini kwamba hawawezi tena fanya kazi nyingine yoyote zaidi tu ya ile alichokisomea. Na ndio maana hapo tunakuta sasa kuna changamoto ya ajira. Na kama ulivyosema, kuna pia kuna mtazamo mbaya kwamba vijana wengi ambao wanaweza kujihusisha na kilimo ni wale tunaweza sema wanaume, si ndio? Ukiangalia kwa takwimu ya sensa ya mwaka 2012, asilimia kubwa ya vijana ambao walikuwa hawana ajira walikuwa ni wanawake, na wengi wanaume walikuwa kidogo wana asilimia nzuri, ambapo walikuwa wanaume walikuwa na asilimia 13, wanaume asilimia 13, wanawake walikuwa ni asilimia 14. Sasa tukirudi pale wanaposema kwamba huyu ana professional fulani, ana masters, ana degree, lakini anaona kilimo kama sio fursa kwake. Huo ni mtazamo mbovu ambao upo sana kwa vijana wengi, labda unahusisha wanaangalia zile kazi atazoenda kufanya kwenye kilimo, inaonekana ni kazi za chini za kuchafuka, tuseme. Anatamani angekaa sehemu kwenye kiti kizuri, hahitaji kuchafuka. Lakini wasisahau pia Tanzania tunasema kilimo ndo uti wa mgongo. Kwa hata huyu ambaye amekaa kwenye kiti, lakini kuna muda atasubiria aletewe viazi juu ya meza, si ndio? Vile viazi vimetokea wapi? Vimetoka kule kwa yule aliyechafuka, si ndio? Kwa serikali pia ingetilia mkazo sana kwenye kilimo na kuwapa nguvu wale wakulima, kwa sababu wengi wanaikimbia hiyo sekta. Kuna haja ya kuwapa nguvu wao, ili mradi wengine pia wavutike kwenye hiyo sekta. Kama kaka pale alivyosema, wengi wangetamani kwenda mjini na kubeti, si ndio? Lakini serikali kama ikiwekeza sana katika kilimo, basi wengi tunaamini tutatoa huku mjini, watarudi tena kijijini. Na ukiangalia kwa takwimu zinaonyesha watu wengi wa Tanzania wengi tunaishi nje ya miji, tunaishi make vijijini. Kwa hiyo hawa wachache wako mjini, kama serikali wakiwekeza vizuri sana vijijini na kwenye kilimo, basi wote tutarudi huko na hatuta tena kiona kilimo kama vile ni kazi ya watu wasiosoma na waliosoma hawastahili kufanya hiyo kazi. Ni kuipa tu kipaumbele, kuipa sekta hiyo ya kilimo kipaumbele, na wote tutaona thamani yake, sababu ndiyo inayotulisha, na ndio maana tunasema kilimo ni uti wa mgongo. Asante.
Serikali imelenga zaidi kutoa semina tu, lakini hawajazungumzia swala la kuwawezesha kiuchumi, na vijana wengi wanakosa mitaji. Unadhani kutoa semina tu na kuwapa mashamba Mnaweza kukawasaidia kivipi ili waingie moja kwa moja kwenye kilimo ilihali mfukoni hawana kipato chochote?
Asante. Sasa hapo kidogo tunaona kuna changamoto, sema kuna ukakasi kidogo hapo. Lakini matarajio yangu mimi, semina inakwenda kutolewa impe mtu ujuzi, impe mtu ujuzi, hata kama yeye hataenda kufungua, yeye hataenda kuchukua shamba yeye, lakini anaweza kwenda kwa wenye mashamba na akawasaidia. Na ndio maana kuna baadhi ya wataalamu wanaitwa bwana shamba, si ndio? Inawezekana shamba sio lake, lakini akalimanage shamba, akaliongoza shamba la mtu mwingine na likafanikiwa, lakini tayari ashapata kazi, si ndio? Kwa maana hiyo, muda mwingine sio tu kwamba pale utapomaliza ile semina basi tukupe na hela ukalime, lakini tumekupa ujuzi ambao ni maarifa, anaweza kukusaidia kwenda kumsaidia mkulima mwingine mwenye shamba na mkafanikiwa wote, si ndio? Kuna watu wengi sana wana mashamba lakini hawajui jinsi gani ya kuendesha, walichokosa ni ujuzi, si ndio? Na kama ninavyosema, ukizungumzia swala la ajira, basi gusa ujuzi, jiulize wangapi wana ujuzi ambao wanalalamika wana ajira, wangapi wenye ujuzi, wangapi wana ujuzi. Utaona wengi wanalalamika ni hawana ujuzi. Basi acha tukawapa ujuzi kwenye semina, tuwape tu ujuzi kwanza. Kama kutatokea pia na mtaji, basi itakuwa ni nzuri. Lakini hata kusipokuwa na mtaji, watu wasilalamikie ujuzi. Ujuzi ni mtaji tayari. Mtaji sio lazima iwe pesa, hata pia akili ni mtaji. Tumia ile akili, mfate mwenye shamba ambaye hana ule ujuzi, mama yupo kijijini kule, turudi tumpe ujuzi, tumwambie kwa udongo huu tukanunue mbolea fulani, si ndiye? Kwa msimu huu basi tupande zao fulani. Ule ni ujuzi. Asante.
Asante mpenzi mtazamaji wa UoI TV, hivyo ndivyo tunamaliza kipindi chetu cha Kijiweni Leo. Usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter @UoITV. Asante.
Fahamu kuhusu polio. Polio ni ugonjwa unaosababisha kupooza na huletwa na kirusi cha polio. Ugonjwa wa polio hushambulia mishipa ya fahamu, hatimaye kusababisha kupooza kwa misuli hasa ya miguu, mikono au yote kwa pamoja, na kusababisha ulemavu wa ghafla wa viungo wa kudumu. Wakati mwingine virusi vya polio hushambulia misuli ya kifua inayosaidia kupumua na hivyo kusababisha mtoto kupoteza maisha. Polio huathiri zaidi watoto chini ya miaka 5, ingawa unaweza kuwapata watu wa rika zote. Ugonjwa wa polio hauna tiba. Hata hivyo, unaweza kuzuiwa kwa kupata chanjo ya kukukinga dhidi ya ugonjwa huu. Kufuatia mlipuko wa ugonjwa wa polio katika nchi jirani na Tanzania, Wizara ya Afya kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI imeandaa kampeni maalum ya utoaji wa chanjo ya matone ili kuzuia ugonjwa huu usiingie nchini. Walengwa wa chanjo hii ni watoto wote wenye umri wa chini ya miaka 5, hata kama walishapata chanjo hii kwenye utaratibu wa kawaida wa kliniki. Kampeni hii itafanyika nchi nzima kuanzia tarehe 18 hadi 21 Mei 2022. Chanjo ya polio itatolewa kwenye huduma tembezi, huduma mkoba na vituo vya huduma za afya. Ewe baba, mama, mlezi, hakikisha mtoto wako anapata chanjo ya matone ya kukinga ugonjwa wa polio ili kumkinga dhidi ya ulemavu wa kudumu na hata kupoteza maisha. Kumbuka, kila tone la chanjo ya polio litaiweka Tanzania salama dhidi ya ugonjwa wa kupooza, yani polio. Tangazo hili limetolewa na Wizara ya Afya, Idara ya Kinga, kupitia kitengo cha elimu ya afya kwa umma na Mpango wa Taifa wa Chanjo kwa kushirikiana na wadau wa chanjo.